Haleluya. Watumishi wa Bwana, haleluya. Mungu awabariki. Tukae. Bwana apewe sifa sana. Nikusalimu kupitia jina la Yesu. Kama wapo wageni tunawakaribisha, wajisikie afya kuwa mbele za Bwana, wajisikie furaha kuwa mbele za Bwana. Amen. Nimshukuru Mungu kwa wote ambao mmeshiriki maombi ya siku mbili, mmekesha hekaluni siku mbili. Bwana Yesu awakumbuke. Na wale mlikuwa mnatuombea mkiwa nyumbani, Bwana Yesu awakumbuke. Mbona amina chache mliokuwa nyumbani? Mwitikie tu, mwitikie. Inawezekana kuna jambo la kimungu ulikuwa unalifanya, mgawanyiko wa huduma. Wengine tuliishi hekaluni siku mbili, lakini hatukukusahau, tulikuombea. Amen. Watumishi wa Mungu, tunapotangaza maombi, ingia kwenye maombi. Alikuwa anaongea mtumishi wa Mungu mmoja akasema, kama sio mchawi, kama hutegemei waganga, alafu bado huombi, sijajua usalama wako uko wapi. Usalama wako sijajua wa kiroho uko wapi. Lakini usalama wako wa kimwili sijajua uko wapi. Tunajengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Tunafuata maandiko. Haleluya. Kuna watu wamekuja na watoto wachanga waliozaliwa mikononi mwetu, Bwana ametupa. Tutawabariki baada ya neno. Amen. Watoto wachanga wote ambao mmewaleta, nyiwe wamama mliojifungua, uwe mvumilivu kwenye ibada ili tubariki watoto baada ya neno. Amina. Ilipofika siku 8 Yesu alipelekwa hekaluni. Kuna faida kubwa kumsogeza mtoto kwenye madhabahu. Amen. Sisi kinga yetu iko kwa Mungu. Na ndio maana hutaona watoto wetu wachanga tumewavalisha chochote. Tunawakabidhi jina la Yesu. Watakuwa na watakuwa salama kwa jina la Bwana. Na wale viongozi wa timu ya kusifu na kuabudu tutawaweka mikononi mwa Mungu baada ya neno. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tuende moja kwa moja kwenye maandiko. Matangazo yangu nitakupa baadaye. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 mstari wa 7. Kutoka 33 anzia mstari wa 7. Karibu.
Akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania.
Kila aliyekuwa akilitaka neno la Bwana alienda wapi?
Katika hema ya kukutania.
Katika Kila aliyelitaka neno la Bwana alikwenda wapi?
hema ya kukutania. Katika hema ya kukutania.
Au alifungulia TV akasema mimi nakula na kunywa hapa hapa?
Hapana.
Alienda wapi?
Hema ya kukutania.
Endelea.
Iliyokuwa nje ya malago. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote walioondoka wakasimama.
Watu wote walifanya nini? Walipomwona Musa walifanya nini?
Waliondoka.
Wakafanya nini?
Wakasimama.
Kwa hiyo mnaposimama, mimi ninaposimama hamjaanza nyinyi. Amen. Hamjaanza nyinyi. Sio ukasema kwani kila mchungaji akisogea mbele hapo tunasimama. Maandiko. Endelea.
Kila mtu mlangoni pa hema yake.
Akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni, akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malangoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
Nenda mstari wa, umefika mstari wa ngapi?
Wa 11.
Wa 11. Nenda mstari wa 13.
Mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Endelea.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Endelea.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu na unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
Amen. Amen. Ishia hapo mtumishi wa Mungu. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema, tumetoka kila mtu mahali anakoishi, tumekuja mahali hapa kwa nia moja tu, kutaka kukutana na wewe Mungu wetu, na kutaka kuisikia sauti yako, na kutaka kusikia maelekezo yako, na kutaka kusikia ushauri wako, makemeo yako Mungu, makaripio yako Mungu. Utukumbushe tulipojisahau. Bwana wangu na Mungu wangu, simama nami sasa ninapokwenda kuzinena siri za ufalme. Bwana, nitie mafuta ya neema, nipe kinywa cha usemi Bwana, niwezeshe Mungu mkuu, kama vile ulivyotembea na Musa alipoingia katika hema ya kukutania, nawe Mungu ukasema naye uso kwa uso, kama vile mtu anenavyo na rafiki yake, ndivyo Bwana waweza kunena nami kwa ajili ya faida ya kanisa lako. Mtakatifu Jehova, yaliyo yangu yanyamaze kimya, yaliyo yako yakatililike kama mvua, yakasababishe ubichi na kisha mbegu kumea. Baba mzuri mwema, fungua mioyo yetu tupokee neno lako. Fungua mioyo yetu tukupokee Mungu, maana unasema unasimama malangoni unabisha, kila atakayefungua mlango nitaingia kwake, nitakula naye. Ee Mungu, tupe neema ya kufungua milango yetu ya rohoni, ili Bwana uingie, useme nasi, ule nasi, utembee nasi. Na kushukuru Mtakatifu Mungu wa kweli, kwa kuwa wewe ni mwema tena ni mwaminifu. Amen. Haleluya. Tumesoma maandiko yanayopatikana kwenye Biblia, kitabu kitakatifu, na kila aliye na akili hatengani na hiki kitabu. Kila aliye na akili hakubali kabisa kuishi bila kukipitia hiki kitabu. Aliye na akili anatafuta mgodi kwenye hii Biblia. Kila maisha tunayoishi, kila changamoto tunayokutana nayo, Majibu yake yako ndani ya Biblia. Haleluya, haleluya. Usije ukabaki unalia unasema mama yangu we. Mama naye anamuita mama yake, mama yake naye anamuita mama yake. Lakini tunaye mmoja tu ambaye aweza kutupa majibu, mimi pamoja na mama yangu. Haleluya. Usiseme mama yangu hana majibu yako. Majibu yako yanapatikana katika mgodi ambayo ni Biblia. Soma Biblia kwa bidii, yachunguze maandiko. Waberoya walitulia wakayachunguza maandiko. Walipoyachunguza maandiko, Biblia inasema wakawa watu wenye akili za kujua mema na mabaya, lakini kuzitambua nyakati. Bwana apewe sifa sana. Watumishi wa Bwana, maandiko yatatujulisha nyakati tulizo nazo, yatakupa akili ya kuzitambua nyakati, kwamba je, huu ni wakati gani kwangu? Natakiwa wakati huu nifanye nini sana? Natakiwa wakati huu nipunguze kitu gani sana? Maandiko yatakupa akili. Mesoma maandiko kitabu cha Kutoka. Watu walipotaka kuyajua maandiko walikwenda hemani. Watu walipotaka kumjua Mungu walikwenda hemani. Watu walipotaka kuponywa ufahamu walikwenda hemani. Watu walipotaka waonekane wana akili walikwenda hemani. Haikwepeki kwa mcha Mungu kuingia hemani, haikwepeki. Yaani usije ukasema we ni mjanja, unaipa hasara nafsi yako mwenyewe. Lakini watu wanaotaka kuithamini, kuihurumia na kuisaidia nafsi wanakimbia hemani ili wasikie neno. Haleluya! Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu na kuwaadibisha. Kwa hiyo ni muhimu kusogea hemani. Mtumishi wa Bwana Musa alimjua sana Mungu, akaambiwa hivi aendelee mbele na wana wa Israeli. Baadaye Mungu akajitambulisha kwa Musa, akaongea naye Musa. Ikafika muda anapomwambia nenda, akamwambia Bwana, nitaenda na nani? Mungu anamjibu Musa neno ambalo kwangu mimi ni faraja kubwa. Akamwambia Musa, uso wangu mimi Mungu utaenda pamoja na wewe. Haleluya. Akamwambia Musa, usiogope unakokwenda, uso wangu mimi Mungu utaenda pamoja na wewe. Musa akalisikia lile neno, lakini bado akawa na mashaka. Akasema, e Mungu, kama hautaenda pamoja na sisi, kama hautatembea na sisi, kama hautasafiri na sisi, kama hautakuwa pamoja na sisi, usitutoe hapa, tuache tufie hapa hapa. Haleluya. Mijitu inayomjua Mungu anaongea na Mungu kama anaongea na baba yake. Anasema, Mungu, kwa safari hii ya kwenda Kanaani, jinsi ilivyo na majaribu, jinsi ilivyo na vita, jinsi ilivyo na changamoto, jinsi ilivyo na visiki, jinsi ilivyo na majaribu, kama huendi nasi, tuache tufie hapa. Haleluya. Haleluya. Anamwambia Mungu, kama hutatembea na sisi Mungu, acha tufie hapa. Mungu ametuahidi vitu vingi. Tumeingia 2025. Shetani hakupenda tufike 2025. Na kuna wengine walijiandaa kabisa kuhakikisha hatufiki 2025. Na wengine walipeleka majina yetu mahali tusifike 2025. Na wengine walitamani kuona familia zetu hazisherekei 2025. Lakini ashukuriwe Jehova anayewajua maadui wanaoonekana na wasioonekana. Kuna maadui wengine hujawahi kuwaona, lakini wapo. Wanakuwazia vibaya, wanakusagia meno, wanatamani wakumalize, wamekaa sirini. Lakini Bwana aonaye sirini akayapangua yote. Tumefika 2025. Tumefika 2025. Wengine mlipitia homa ni mkawa kama mnazama, Wengine mlipitia kuuguza, wengine mlipitia kuuguliwa, wengine mlipitia changamoto mbalimbali, lakini tumefika 2025. Kwa nini tumefika 2025? Kuna vitu Mungu kaweka ndani yako bado hujafanya. Bado hujaihubiri Ikonongo. Bado hujakuhubiri Iringa, familia yenu. Mungu amekuacha hai. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Hatujaachwa kwa sababu tulikunywa vidonge vya kukinga malaria. Hatujaachwa kwa sababu tulitumia dozi ya UTI. Hatujaachwa kwa sababu tulikutana na madaktari bingwa. Hatujaachwa kwa sababu ulipanga foleni Frelimo ukakutana na daktari umpendaye. Rahasha. Tumeachwa kwa sababu aliyekamata uhai wetu hakutaka tuondoke na UTI. Hakutaka tuondoke na malaria. Hakutaka tuondoke na ajali. Hakutaka tuondoke na matatizo ya vidonda vya tumbo. Hajataka. Hajataka Mungu. Wangapi walikunywa dawa hazikufanya kazi? Wangapi walikutana na madaktari bingwa bado hawakupokea uponyaji? Mwanadamu anatibu lakini Mungu anaponya. Amina sana. Mwanadamu kule Frelimo anatibu, tena anatibu kwa kubahatisha. Kwake yeye unavotibiwa inakuwa shule. Madaktari wengi wanafanyia masomo kwenye miili yetu. Sasa tumpe hii, ungempa hii. Alafu kiondoka wanaanza kujadiliana. Tumempa ile bwana, toka imetoka hatujaifanyia majaribio. Sasa ngoja akajaribu, afu anakupangia na tarehe ya kurudi. Wapate taarifa unaendeleaje. Wakishaona imefanya kazi, na wao ndipo wanaanza kunywa. Hawanywagi kabla hawajafanyia mazoezi kwa wewe. Lakini Mungu pia ametuponya na sumu za dawa. Dawa zingine wapendwa ni sumu. Dawa zingine kiwango cha uchanganyaji kimezidi. Lakini tulikunywa tukawa salama. Kwa nini? Anasema ya kwamba atatuponya na vitu vyote vya kufisha. Atatuponya Mungu. Vitu vyote vya kufisha Mungu atatuponya. Unakunywa dawa zingine unaanza kusikia kizunguzungu. Unakunywa dawa zingine unasikia tumbo kama wamemwagia maji ya moto. Unakunywa dawa zingine badala ya kupata nafuu ndio unazidiwa. Lakini ashukuriwe Baba yetu aliyetuokoa. Anasema atatuponya na vitu vyote vya kufisha, wala havitatuzuru kabisa. Musa anamjua Mungu wake. Anasema, Baba, kwa safari hii kama hutatembea na sisi hapa usitutoe. Acha tufie hapa hapa, ili wasije wakasema Mungu wao amewatelekeza njiani. Sisi hatujaitwa tutelekezwe, hatujaitwa tuache njiani, hatujaitwa kwa majaribio, hatujaitwa kwa kupimwa. Amemaanisha Mungu wakati anatuita, amemaanisha. Amemaanisha. Na kushangaa unayecheza na uzima huu, na kushangaa. Wanatamani kabisa ningeruhusiwa nitumie na fimbo, kwamba hivi kweli dunia umeishaiona na mengine umeyasikia na mengine yametokea nyumbani mwako. Dunia iliyokaa zigizaga, dunia ambayo tumejaa mashaka, tunaogopa hadi baba mzazi kumwachia mtoto, tunaogopa hadi mjomba kumwachia mtoto, tunaogopa hadi baba yake aliyemzaa mtoto, bado imani imeondoka. Kwa yale masikio yetu yanasikia, yanaona. Serikali imejitahidi kuweka sheria, lakini bado ile sheria imeferi, kwa sababu usalama wa mtu Unapatikana kwa neema, sio kwa sheria. Unapatikana kwa neema. Kaa kwenye neema, watoto wako wawe salama. Kaa kwenye neema, watoto wako walindwe. Kaa kwenye neema, watoto wetu wawe salama. Tukae kwenye neema, vijana wetu wawe salama. Maana kijana kama taingia kwenye mambo ya ulimwengu, wanapoteza mpaka uzazi. Haleluya, haleluya. Neema tu ndio inatosha kutuweka salama, lakini sio kwenda kwa balozi, sio kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa, sio kwenda kushtaki sijui kwa mtendaji wa kata, sio kwenda polisi. Polisi mwenyewe ulienda kumshtakia ametoka kumharibu mtoto wa jirani yake. Kwa hiyo ukishtaki anasema hili tutalishughulikia hili. Kumbe anasema la, kumbe tuko wengi. Ukitaka ujue dunia imeharibika, ukitaka ujue dunia imegeuka, ukitaka ujue dunia sio ya kuichekea, tunatakiwa tuifike mahali dunia tuiache peke yake, sisi tukimbilie kwenye neema. Ikose watu wa kuwaharibu, isiharibu wajukuu zetu kwa jina la Bwana, isiharibu watoto wetu kwa jina la Bwana, isiharibu, isiharibu, isiharibu. Maana ukimharibu mtoto, saikolojia yake yote umeharibu. Neema tu, watumishi wa Mungu, inatutosha. Sheria imefeli, kifungo jela kimefeli. Tunamfunga miaka 30, fungeni. Huko huko walikofungwa tena wanaanza kufanya maajabu. Lakini neema itamfanya baba atambue huyu ni mtoto wangu. Itamfanya mjomba atambue huyu ni mjomba wangu. Imefika mahali tuwaogopa. Nyumbani tunaongozana na watoto muda wote, huamini kile kinachoendelea na kile kilichopo nyumbani, huamini. Baba mzazi anamrudi mtoto, tena mtoto mdogo, hajisikii hata huruma anapomwangalia usoni, hajisikii huruma kanavyopiga kelele, hajisikii huruma kwamba huyu kiumbe na haribu future yake ya maisha. Ndio ujue neema tu ya Mungu yatutosha. Neema, yaani unayekataa kukaa kwenye neema na kushangaa. Neema inawafinyanga wanaume, neema inawapa nidhamu, neema inatufanya tuwe na wababa bora. Neema, amen. Yaani neema inatutengenezea wababa bora. Unajua kipindi tulicho nacho, waliobaki salama ni wachache ajabu, ambao hawajaigusa hiyo laana, wamebaki wachache ajabu. Usije ukamwamini mtu kwa kumtazama, usije ukamwamini mtu kwa muonekano wake, usije ukamwamini mtu kwa mtazamo. Lakini Mungu anasema tusifadhaike mioyoni mwetu, tunamwamini Mungu, tumwamini na Kristo Yesu. Atatusaidia, atatulindia watoto. Watoto wanapotoka kwenda shule, amka mapema mzazi. Adui amewatanulia mdomo watoto. Amka mapema, omba na watoto wako, kemea roho iliyo mbele yao. Usije ukamwamini mwalimu, usije ukamwamini mlinzi, usije ukaisifia shule. Msifie Baba alindaye watoto. Haleluya! Msifie Jehova alindaye watoto. Maana watoto wengine wameharibiwa shuleni, ametishiwa kabisa kwamba ukisema nitakuchinja. Kwa hiyo mtoto anaendelea kuwa kimya, anaendelea kuugulia, anaendelea kujifikicha. Itafika mahali wakija kugundua kizazi cha mtoto kimeharibika. Kaeni kwenye neema. Nyinyi ambao bado mna watoto wadogo, acha ujinga wa kukaa nje ya neema. Acha ujinga wa kujifanya mjanja. Hakuna mwanadamu mjanja. Hakuna mwanadamu anayemjua adui wa baadaye, hayupo. Musa akasema, Bwana, usipoenda nasi usitutoe hapa. Mungu asipoenda nasi 2025 asitutoe hapa.
Asipoenda nasi mwaka huu ambao ni fumbo kubwa, hatujui huu mwaka umebeba nini. Mwaka hatujui unatuwazia nini. Huu mwaka hatujui majina yetu yako wapi. Huu mwaka hatujui nani anatujadili vibaya. Huu mwaka hatujui mtoto wa nani anaviziwa. Haleluya. Na watoto wakirudi, jitahidini kuwakagua. Je, wanawake wenzangu, ukirudi kazini mwambie mtoto twende nikakuogeshe. Acha ile ya kusema dada kaogesha watoto, dada mbadilishe mtoto, dada. Mwanamke mwenye hekima anawalinda watu wa nyumbani mwake. Anawalinda kwa maombi, anawalinda kwa kuwafuatilia, anawalinda kwa kukaa nao karibu. Acha mama kuwa mzembe. Haleluya. Kuna shule iko hapa mjini hapa. Wazazi vile wametingwa. Sasa mwalimu, naomba mtoto wangu nimuingize boarding. Watoto wa shule ya msingi. Tunampokea, ongeza ada. Mzazi pia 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 pia. Sasa watoto wanatoka kwenda kujisaidia usiku. Mlinzi anawafanyia watoto zamu huko huko chooni. Afa anawaambia si bado mnasoma hapa, mkisema na wachinja. Baadaye watoto yule mlinzi walikuwa wanamuogopa mpaka darasani walishuka masomo. Mtoto akishuka usikimbilie kumtandika. Kaa naye karibu, muulize amekutana na nini. Sasa hivi si mtoto wa kike, si mtoto wa kiume, wanaviziwa. Amen. Si mtoto wa kike, si mtoto wa kiume, wanaviziwa. Hili lika hili mnaloliona hapa, bila neema, bila neema hawa, bila neema wanapoteza kizazi. Wanaoanaga, wanakuwa na geto moja. Tupange geto moja. Wamepanga geto moja, siku ya kwanza wameheshimiana, siku ya pili, ya tatu nani atakuwa mke? Hawa. Sasa wakiendelea na hiyo tabia, wameua kizazi. Haleluya. Kama Mungu hataenda nasi, kama Mungu hatatuficha, kama Mungu hatatutunza njiani, tafika mahali mataifa watasema yuko wapi Mungu wao? Na si hatutaki waseme yuko wapi Mungu wetu. Tunataka wamuone Mungu wetu, tumeongozana naye, tunakula naye, tunalala naye, tunatembea naye, tunafanikiwa naye. Nikijenga najenga naye, nikinunua gari nanunua naye, nikifanikiwa nakula naye. Haleluya. Mtumishi wa Mungu asubuhi amefundisha utoaji wa fungu la kumi. Ulinzi unapatikana kwenye ulinzi wa familia, ulinzi wa kwako wewe mwenyewe. Haleluya. Oh, wamekazana na fungu la kumi. Mbona wale ambao wanafanikiwa duniani wanatoa sadaka ya mtu ndipo wafanikiwe, si ndio? Hasa wewe unaona tabu kutoa makaratasi ya hela. Wenzio wanatoa mtu mpaka mzazi wake. Wengine wamewafanya wanafamilia, anajichagulia mdogo wake, anamtoa kafara. Kama mtu anaweza kumtoa mtu ili apate, sisi tumepewa masharti mepesi mno. Mungu anasema katika 10,000 niletee 1,000 tu. Katika laki niletee 10,000. Ili mimi Mungu nifungue madirisha ya mbinguni nikumwagie baraka tele. Najua ukiwa mwaminifu kwa Mungu duniani utacheka wakati wengine wanalia. Utafurahia uzao wa tumbo lako utakapostawi. Utakuwa na mabinti wazuri, utakuwa na vijana wa kiume wazuri, utakuwa na watoto ambao hawajaguswa na ile roho mbaya iliyomwagwa duniani. Unajua hii ni roho imemwagwa. Sasa shetani haogopi sheria, anaogopa neema. Musa anasema, Bwana, usipokwenda nasi usitutoe hapa. Alijua Musa Kwamba bila kutembea na Mungu ni ngumu. Bila kutembea na Mungu hatuna amani, hatuna furaha. Bila kutembea na Mungu hakuna ndoa bora. Bila kutembea na Mungu hakuna furaha kwenye familia. Lakini bila kutembea na Mungu hakuna kanisa lenye heshima. Tukienda na Mungu, kituo hiki itakuwa ni mahali pa makimbilio. Watakuja wenye shida watafunguliwa. Watakuja waliochoka watatiwa nguvu. Watakuja waliokata tamaa na maisha wataponea hapa, kwa kuwa tumeitambua neema. Musa anasema, Bwana, uso wako uende pamoja nami. Na Mungu anasema, nitaenda na wewe kisha nitakupa raha. Mungu anamwahidi Musa, anasema, Musa, uso wangu utaenda na wewe kisha nitakupa raha. Mnaijua raha eh? Raha ya kweli iko kwa Mungu. Raha ya kweli haiko katika starehe za kibinadamu. Watu wanaitafuta raha kwa kunywa bia, lakini hiyo sio raha. Mbona anakunywa amekunja uso? Mbona anaenda chooni mara kwa mara? Hiyo sio raha. Yaani Suleiman alijaribu kuwa na mawahawala 1000 ili wampe raha. Baadaye alipokutana na neema ya Mungu akasema, kumbe vyote ni ubatili na kujirisha upepo. Ni ubatili. Yaani hapa duniani cha ajabu, aliye nazo ambaye hana, kama hakuna neema hawacheki. Yaani anazo, akaunti inapumua, lakini hana raha. Ila Mungu wetu amesema, uso wangu utaenda na nyinyi, nami nitawapa raha. Mungu pamoja na mboga ya majani ni raha. Mungu pamoja na chainizi ni raha. Asije akakudharau mtu. Anasema ni heri kukaa kwenye kona ya dari pamoja na mwanamke aliyefanikiwa ambaye amelijua neno, kuliko kukaa kwenye nyumba zenye mapambo. Umejitahidi pambo lingine hapa, lingine pale, lingine pale, lingine pale, lakini kama amani ya Kristo haipo, wala hatayo mapambo hayaonekani. Hayaonekanagi. Yaani mtu hataki muuliza, mezani kwako umepamba maua rangi gani? Sasa sijui bwana wewe. Ah, sijui. Hana raha. Anasema mume wako anapotoka alivaa shati rangi gani? Bwana wewe mimi sijui. Hujui mumeo anapotoka, hujui kavaa rangi gani shati, hujui. Iko shida. Kwani usijue na wewe ndio mwandaaji wa nguo za mmeo? Ujue hapo amani hamna. Ila wanavumiliana. Kwenye ndoa tusivumilie, tufurahie. Ukivumilia utapata vidonda vya tumbo mapema. Amini po tu kwa sababu nimezaa naye bwana, nitafanyaje sasa? Hatukai kwa sababu watu tumezaa nao. Ipeleke neema nyumbani kwako. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Musa anasema Bwana Yesu. Yesu hapa tusitaniane Bwana. Kwa dunia ilivyoharibika alafu niende peke yangu. Nataka nikuulize Yesu, natembeeje kwenye dunia hii? Anasema uso wangu utaenda pamoja na wewe kisha nitakupa raha. Wapendwa wangu, tutembee na Mungu wetu tupate raha. Tembea na Mungu upate raha. Tembea na Mungu upate furaha ya kweli. Tembea na Mungu ulindwe. Unajua unatakiwa ulindwe, na ulinzi wa kweli ni ule wa kimungu. Mungu anayajua hata mapepo. Wewe umewahi kuyaona?
Saizi tunavyotoka pengine yamekaa pale barabarani, yanaimbiliza kwamba hao walokole wamezidi, kibajaji watakachopanda na kipindua miguu juu, lakini kabla hajapindua Jehova anakwenda. Anakwenda Jehova, anakwenda. Kabla hajakipindua miguu juu, Jehova anakwenda na mamlaka yake. Tunajikuta vyu tumefika Ilala. Ndio maana ukifika unasema Baba nakushukuru. Alikuwa kazini. Iringa pale wametuwekea mataa. Umeona mataa eh? Lakini sasa mimi siku moja nikawaza. Pale wameweka mataa. Hapa posta hakuna mataa. Si ndio? Wameenda kuyarundika hapa. Pale Eso pale pana kona moja mbaya, hapana mataa. Alindaye wanangu ni Jehova. Aponyaye ni Jehova. Na madereva wa Iringa maskini hawajajua sheria ya mataa. Mataa yameniruhusu mimi nivuke na yeye anaenda. Waliyaona wapi mataa? Kajifunza udereva pale VETA, kaingia barabarani. Hajawahi kuendesha gari Dar es Salaam kwenye mataa. Kwa hiyo ikiwaka nyekundu anajua imemruhusu, ikiwaka ya kijani anajua imemruhusu. Usije ukasimama ukavuka ukasema mimi imeniruhusu. Dereva naye kuja muangalie vizuri, anajua zile alama. Usivuke tu, mbona imeturuhusu, si binadamu, si mnaona pale. Wewe umeshaishi Dar es Salaam, unajua sheria ya mataa. Lakini mtu kakulia mshindo, udereva kajifunza VETA Mlandege, kaingia barabarani, mataa yamekuja juzi. 2025. 2025. Uso wa Bwana uende pamoja nasi. Wanangu, uso wa Bwana uende pamoja nasi. Ni mwaka wa kujidhatiti kwa Mungu. Ni mwaka wa kumshika Mungu kwa mikono yote miwili. Ni mwaka wa kusema, mwaka wa kutokumuudhi. Usimuudhi Mungu wala usimkwaze. Yaani wewe hujaumbwa na shetani, wala shetani hajakugharamia chochote, wala shetani hakuwepo wakati Mungu Baba, Mwana na Roho na sasa tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hakuwepo. Na maandiko yamekutahadharisha kwamba shetani haji isipokuwa kwa kuua, kuchinja na kuharibu. Si ndio maandiko yanasema? Shetani haji isipokuwa kwa kuua, kuchinja na kuharibu. We bado unachomoka kwa Mungu, unaenda kushinda naye shetani kutwa nzima. Kutwa nzima umekaa na shetani. Kametumwa kadada, umekaa nako kutwa nzima. Huogopi kwamba umemkumbatia shetani? Wewe unamuona kwamba huyo ni nani, ni Flora. Wewe ni Flora jina, lakini alichokibeba, kabeba miungu migeni ambayo wewe haikuhusu. Kabeba miungu migeni ambayo inakudhulumu haki yako. Kabeba miungu migeni inayokufanya wewe upoteze haki zako za msingi. Kana kuja kakaka unasema John, John. Baadaye basi. Wewe abadilisha na sauti. Unakumbatia pepo. Kazi ya pepo ni kuchinja, kuua na kuharibu. Amen. Amen. Afu nyinyi ndio huwa mnadanganywaga sana nyinyi. Nyinyi huko. Sijui neno mnaliwekaga wapi. Tafika mahali tutatumia fimbo. Tawaambia mashemasi wao wanaweka fimbo pale za kutosha. Kwani usikii? Kwani uogopi? Mbona tumekuhubiria sana? Unakumbatia pepo. Afu baadaye we kaka, mimi mjamzito na sakatoe. Utakuwa mjanja, utatoa ya kwanza. Mungu atakuacha tu. Utatoa ya pili.
Umepata ndoa sasa, utatafuta mtoto, kumbe mayai yalikuwa hayo mawili, umeyaacha chuo kikuu. Usimsumbue Mungu kumpigia kelele, wala usisumbue watumishi wa Mungu waweke mikono. Walikuambia ukakaidi. Sasa mimi naweka mikono, nawekaje sasa? Namwambieje Mungu? Mungu wa rehema, unayerehemu maelfu elfu. Wewe. Kila andiko lina maana yake. Si watanii wanangu. Mimi kuna binti alikuja, mama, mimi mjamzito, naomba niongoze sala ya toba. Nikasema mimi? Sasa unaniangalieje kwa mfano? Yaani nimwambieje Mungu na ujauzito wako nje ya ndoa? Namwambieje Mungu? Anisamee. Aha, hukulijua hilo. Nikasema Mungu wangu mimi sio nyanya mbovu. Mungu wangu hataniwi kiasi hicho. Wala usije ukapoteza muda kunijia. Katafute mchungaji mwingine mpole. Amina. Amina wapendwa. Na nyinyi mngekuwa wa kushika ujauzito nyinyi, mngekuwa nazo nyingi. Kwa hawa ndio wanaonekana sasa, hawa ndio wameharibika. Nyinyi mmetulia huko. Nyinyi ndio mmeharibika sana. Maandiko yanasema usipoteze nguvu ya viuno vyako ukatuharibia mtoto mzaliwa wa kwanza na kwenye familia yako. Sasa utaanza kusema mwenzenu huyu mtoto ndio firstborn. Kumbe chuo kikuu uliacha watoto 8. Huyo ni wa 8, semaga na watoto 8. Na mzazi wako ajue. Amen. Kaeni kwenye neema wanangu. Subirieni ndoa. Subiri ndoa. Ukiona we una haraka, unashindwa kujizuia, niambie mchungaji, ndoa yangu mimi hata iwe Jumatano. Tutakuja hapa Jumatano, nitalitangazia kanisa, tutapiga vigeregele, mtavalishana pete ya ndoa, nitawabariki, utaenda kuishi na mkeo. Hata Jumatano tunafungaga ndoa. Hata bila sherehe inakuwa ni ndoa. Sio mpaka yapite magari barabarani, waimbe anameremeta anameremeta, gari lifanya ti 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 ti. Hata ukaja tu na bajaji. Najijia na bajaji. Kadada ka watu kamejishonea gauni la kitenge. Hamna gharama ya kusema ukumbi. Kumbi saizi kuanzia 800,000, milioni 1, milioni 2, sijui mpambaji anataka milioni, MC na mziki wanataka milioni. Hizo hela si ukafanyia mtaji? Ya nini mamilioni na unataka mke? Si unataka mke? Sasa mimi sijajipanga. Nilikuwa nataka mzunguko wa kwenda kupiga picha. Kwa nini mzunguko mwanangu wakati mfuko umekataa? Mfuko kama upo tutakusindikiza kupiga picha. Ndoa zenu hazitakuja kufanana hata siku moja. Na wala usiige. Kuna magari mjini yameandikwa iga ufe. Haleluya. Ukienda mjini usomage na vitu vingine. Sio unanyooka tu barabara. Lile gari limeandikwa iga ufe. Yaani mtu alijichukulia alimkopo kip, kanunua gari la kifahari. Naona sasa we benki kumbe wanatoa hela. Unamuiga mtu eh? Marejesho yake unajua anavyoyapata. Usiige maisha ya mtu. Kila mtu kapangiwa maisha yake. Hivi vidole unavijua eh? Na kila kidole cha thamani. Wala hiki kirefu hakiwezi kumdharau huyu mdogo. Kila kidole kina kazi yake na ni cha thamani. Kama wewe utakuwa ni hiki kidole kidogo, shangilia. Utakuwa ni dole gumba, shangilia. Utakuwa ni hiki kinachovaaga pete, shangilia. Mungu ana makusudi. Uso wa Bwana uende nasi wanangu. 2025 asiwepo mtu wa kuniletea taarifa za maanguko. Sitaki kwa jina la Bwana. Msitupunguzie nguvu ya Mungu. Yaani tunatoka mbele za Bwana. Musa ameingia na wingu, Mungu ametuhudumia vizuri, alafu wewe unachomoka unaenda kusema Ibilisi, ngoja nikupe siri ya pale Ikonongo. Yaani wewe unatoa siri za ufalme. Unatupunguzia nguvu wewe. Wewe hera huna, maisha huna, bado na Yesu unamkataa. Hivi hapa mna hela nyinyi? Mna hela? Na Yesu mtaki? Uso wa Bwana utaenda nasi 2025. Naye Bwana atatupa raha, atatustarehesha, atatuagizia malaika, watatulinda kulia na kushoto, watatulinda mbele na nyuma, tutakuwa salama kwa jina la Bwana. Usiogope. Hata hiyo homa itaisha tu. Hatuvuki na magonjwa wanangu. Hatuvuki nayo hata kama ni ya urithi, tumeyakataa. Tulikuwa na maombi hapa ya kuacha kula masaa 28. Umewahi kuacha kula masaa 28? Umewahi? Nashangaa saa hizi tumejaa kanisani kwenye maombi. Mlikuwa wapi? Mliogopa masaa 28? Mbona wenzenu hatujafa? Kwani tumekufa? Tumeongezewa tu neema. Haleluya! Ukiendelea kuogopa maombi, hilo limwili litakuendesha na hautalishinda kwa ujanja wako. Utafuta tu message wiki hili, utafuta, utasema mimi sasa nataka nimtumikie Mungu Bwana. Sasa nataka nimtumikie Mungu. Wiki linalofuata tena unaanza kutufungua tu message, unatufungua, unaanza kutuma tena, unatuma tena, unasema nitaanza Jumatatu, nitaanza Jumatatu. Huwezi bila Mungu, huwezi. Na kushangaa ukuja kwenye maombi. Yaani niliposema masaa 48 mliogopa? Nyinyi mbona bado mna nguvu? Nyinyi bado mna nguvu. Mnaogopa nini maombi? Yesu unayemfuata alikuwa mfungaji. Yesu, na alikuwa na umri wa ujana, alifunga sana. Sasa sembuse wewe unaishi duniani pamoja na shetani, bado hutaki kufunga. Hivi waweza kumfunga mwenye nguvu kama wewe mwenyewe huna nguvu? Yaani wewe huna nguvu, afu anakutuma anasema tukamatie yule kijana pale. Atakulisha mateke, utarudi umeumia. Uso wa Bwana uende nasi. Nasi tupate raha mwaka huu. Huu mwaka sio wa kulia, ni mwaka wa kucheka huu. Huu mwaka ni wa kuvuna. Huu mwaka ni wa kukumbatia. Huu mwaka ni wa kusherekea. Huu mwaka kanisa la Ikonongo litakuwa na ndoa za kutosha. Nawaombea vijana sasa kuoa na kuolewa. Amen. Kufanya nini? Kufanya nini mabinti? Mnaongea taratibu. Kuolewa sio dhambi. Mimi humu kanisani sina masista. Au nikawanunulie viremba. Kama we sister na kununulia kilemba ili vijana wasikusumbue. Na gauni la light blue, malinda mapana. Alafu tukanasema nimemwona Bwana, nimemwona. Na nyinyi huku mimi sina padri. Mimi nitakuwa kama Paulo. Kama utakuwa kama Paulo uje unipe taarifa. Nijue pale kanisani na kina Paulo. Maana Paulo alisema ukiweza kae kama mimi, ukiweza, lakini kaa kama ukiweza. Huwezi oa. Tena oa umpendaye. Na ndio maana mchungaji hapo sihusiki kabisa. Na hakuna kijana nimewahi kumuonyesha. Wanakujaga wanaosema mama, mimi naona nimekuwa mkubwa. Sasa nataka ni nani? Nianze process. Na anza mwanangu. Anza, mimi nakuombea. Amen. Si ndio eh? Alafu baadaye namrudia, umeona wapi mwanangu? Ah, nimeona. Umeona, nionyeshe. Anasema tap tap. Aha.
Sasa mwanangu, kinachojiri ameniambia niombe kwanza. Hawa nao waongo, wanawaambiaga vijana ngoja nikaombe, hawaombi. Wanaanza kupeleleza, ana sofa ngapi, ana ka TV ka flati, ana kitanda futi ngapi, anampeleleza anamiliki kiasi gani, mpaka vijana wa watu maskini wanaanza kuogopa mabinti. Msiwaogope. Si wazazi wenu tulioanaga hatuna kitu, tulianza kutafuta wote. Unataka kutafutie? Wewe mbona hujatafuta? Mke mwema huliangalia shamba kalinunua. Umenunua? Umenunua? Si maandiko yatasema mwanamke anafanana na merikebu ya biashara. Ukitoka nyumbani kwenu Mwanza uje hapa na dagaa tununue. Unapoenda Mwanza unabeba vitenge Iringa unapeleka. Ni merikebu ya biashara. Unaenda mikono mitupu, unarudi mikono mitupu. Kule kwenu si kuna kitu ambacho Iringa hamna. Haleluya. Ukimpenda usimwogope, mwambie. Mijinga mijinga iko huko, eti anampenda na sasa anamwanzeje sasa? Sasa vile wewe unachelewa, watakutangulia wenzio. Sipendi mimi mtoto wa kiume awe mjinga mjinga. Mwenyewe yule anaonekana kwao tajiri. Sasa kama tajiri unamuhusu utajiri ule wa baba yake na mama yake, nenda tu katume maombi. Kuna waoga wako huko. Anapiga mahesabu, wewe na mwingieje yule binti? Mwanaume unamwogopa mwanamke, una shida. Uje niwaweke mikono. Sema mama mimi muoga. Afu mimi nitakuwekea mikono katika jina la Yesu. Hatujapewa roho ya hofu bali ya ujasiri. Ukiwa jasiri hata watoto utalea kwa raha. Hasa ukiwa muoga saa hizi mkipanga nyumba sasa, amekuja kudai kodi mwenye nyumba, unaanza nenda wewe, nenda kakutane na mwenye nyumba, nenda baba, unakaa kwenye kona wewe. Tusimame. Nimesema uso wa Bwana 2025 unaenda pamoja na sisi. Naye Bwana atatupa raha. Wana praise, kamateni mic. Kamateni mic. Haleluya. Jisikie raha. Uso wa Bwana unaenda pamoja na wewe. Naye Bwana atakupa raha. Huu mwaka sio mwaka wa kukosa ujasiri.
Hallelujah.
Haleluya. Mungu anasema nawapenda wanipendao.